إنما الأعمال بالنيات.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى فقد فاز المتقون. Ndugu zanguni katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumsalia kuelekeza swala na salamu kwa mtume wetu Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi, na kuhusieni nikiwa wa kwanza kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zanguni katika imani, Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi anatuambia katika hadithi anayetusimulia mama yetu Aisha radhiyallahu anha, Mtume salawatu rabbi wasalamuhu alayhi anasema, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqina, hakika Allah tabaraka wa taala yuhibbu idha amila ahadukum amala, anapenda mmoja wenu akifanya amali. Allah anapenda mmoja wenu akifanya amali, an yutqinahu, haifanye vizuri ile amali anayoifanya. Mmoja wenu akifanya ibada, basi aifanye ibada kwa kiwango cha juu sana katika ufanisi. Na Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi katika hadithi nyingine anayetusimulia Abi Huraira, hadithi imepokelewa na Bukhari, Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, hadithi ni ndefu, lakini kuna haya maneno Mtume aliwaambia masahaba zake na ndio anatuambia sisi, anasema fa idha sa'altumullaha, ikiwa nyinyi mnapenda sana kumwomba Allah, na Muislamu hachoki kumwomba Allah. Fa idha sa'altumullaha, mkimuomba Allah, fas'aluhu alfirdausa, basi muombeni Allah muingie katika pepo ya Alfirdaus. Firdaus ndiyo pepo ya daraja ya juu zaidi ya daraja zinazopatikana ndani ya pepo. Ndugu zanguni, pepo ni ad-darajat, pepo ni daraja. Kwa hiyo ukiwa unafanya amali ya kumuomba Allah pepo, usiseme tu Allah niingize peponi tu, kama maneno ya watu wanavyosema, hata ile ya mwanzo mwanzo tu mimi inanitosha sana. Hapana. Inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqina. Ukiomba pepo, omba pepo al-Firdaus ya juu kabisa, ambayo ni nzuri kabisa, ambayo baada ya hapo inafata arshi ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zanguni katika imani, hizi hadithi hizi zinatufundisha nini? Hizi hadithi zinatufundisha jambo kubwa sana, kuwa Muislamu lazima unapofanya amali yoyote, angalia ile amali iliyokuwa bora zaidi na uifanye kwa kiwango kizuri zaidi. Hadithi zinatufundisha nini? Hadithi zinatufundisha Muislamu uangalie kipaumbele chako ni kipi. Kuna mambo mengi sana unaweza kuyafanya ya kheri mazuri anayoyaridhia Allah tabaraka wa taala, lakini angalia lile bora zaidi, angalia lile ambalo zuri zaidi, angalia lile ambalo ufanisi wake utakuwa ni mzuri zaidi. Japo kuna mengine hapa unaweza kuyafanya, lakini achana nayo hayo ya kawaida. Fanya lile zuri zaidi. Omba ile pepo ya juu, usiombe pepo hizi za chini chini. Uislamu unatufundisha taqdimu al-awlawiyat, kutanguliza mambo yaliyokuwa bora, kujua kipaumbele changu ni nini katika masala haya, natakiwa kutanguliza nini na nifanye namna gani kwa namna iliyokuwa bora zaidi. Sivyo kama tunavyoishi, tunatupa tu mambo, ili mradi ni jambo fulani unatupa tu, unaacha kufanya lililokuwa bora, unafanya la kawaida ambalo maslahi yake ni madogo. Kumbe ungefanya lile bora, maslahi yake ingekuwa ni makubwa zaidi. Ndugu yangu katika imani, Allah tabaraka wa taala anatutanabahisha katika haya, katika aya nyingi tu. Allah tabaraka wa taala anatuambia katika surati Al-Ankabut aya ya 64, Allah anasema wama hadhihi alhayatu dunya illa lahwun wa la'ib, si chochote haya maisha ya dunia. Haya maisha ya dunia ni lahu wa la'ib, ni upuuzi tu na michezo basi. Lakini wa inna ad-dara al-akhirah, hakika nyumba ya akhira, la hiya al-hayawan, ndiyo nyumba yenye maisha ya kudumu. Lau kanu ya'lamun, lau kama wakiwa wanajua. Allah tabaraka wa taala katika aya hii kataja nyumba mbili, kataja nyumba mbili, nyumba ya dunia na nyumba ya akhera. Lakini akasema hii nyumba ya dunia ni laibun wa lahu, na ile nyumba ya akhera, ad-daru al-akhira, la hiya al-hayawan, ndiyo nyumba ya kudumu. Allah anataka kutuambia nini? Tutangulize lililokuwa bora. Mbio zetu zote tunazozifanya tuangalie lililokuwa bora zaidi ambalo ni la kudumu. Anasema al-Imam bin Kathir katika kutafsiri aya hii, anasema wa inna ad-dara al-akhirah la hiya al-hayawan, ay al-hayatu daima, huko akhera ndiyo kuna maisha ya kudumu. Alhaq, maisha ya uhakika kabisa. Haya ni maisha ya vurugu vurugu tu, ni upuuzi tu, ni michezo tu. Maisha ya kudumu na maisha ya uhakika ni ya akhera huko. La zawala laha wala inqidha, hakuna kuishi, hakuna kumalizika maisha ya huko, wala kufika kikomo maisha ya huko. Bali hiya mustamirra abadul abad, bali maisha ya huko ni yenye kuendelea milele. Lau kanu ya'lamun, lau kama watu wanajua. Ibn Kathir anasema ai la atharu, watu wengejua sasa, la atharu, wengetanguliza, wengeenda mbio kukimbia kufuata maisha ya akhera na kuacha haya maisha yenye kupita haya ya kawaida. La atharu ma yabqa ala ma yafna, wengeenda mbio kwa hayo maisha ambayo yanabaki ya akhera, na wala wasingerudi nyuma kuangalia haya maisha yenye kuisha. Ni nini? Allah anatuambia ni lazima tuangalie iliyokuwa bora. Maisha ya akhera ni bora zaidi ya maisha haya. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhirah khairun wa abqa, bali nyinyi mnatanguliza sana maisha ya dunia, lakini akhera ni bora na yenye kubaki. Nini? Allah anatufundisha Taqdimul awlawiyat, mtu atangulize lililokuwa bora, aangalie lile ambalo lina maslahi makubwa. Maisha ya akhera yenye kubaki yana maslahi makubwa kuliko maisha haya. Utapigika miaka 20, 30, 50, 100, pigika. Ukipigika katika kheri, utaenda kuishi maisha ya kudumu, maisha yasiyokwisha, maisha ya milele kwa Allah tabaraka wa taala. Tanguliza maisha ya kudumu na wala usidanganyike na hivi vimaisha vya miaka 60, 70. Taqdimul awlawiyat, tutangulize kipaumbele chetu ni kile bora zaidi, na Muislamu ndio anatakiwa awe hivi. Ndugu yangu katika imani, Allah katufundisha tutangulize vilivyokuwa bora hata katika amali tunazozifanya. Amali za kheri, usifanye tu amali, angalia hii ni amali ya kheri, lakini siwezi kufanya amali ya kheri nzuri zaidi ya hii, siwezi. Naweza fanya amali iliyokuwa nzuri zaidi na uifanye vizuri zaidi. Allah tabaraka wa taala anatuambia katika surati Tauba aya ya 19, anasema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, aj'altum siqayata alhajji wa imarata almasjid alharam kaman amana billahi wal yawmil akhir wajahada fi sabilillah la yastawuna 'inda Allah wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin. Aj'altum siqayata alhaji, hivi nyinyi mnajalia amali yenu mnayoifanya ya kuwapa maji mahujaji. Mahujaji wanatamani maji, ni amali nzuri kumpa mwenye kuhiji maji. Mnajalia amali hii ya kumpa anayehitaji maji, tena ni mtu ambaye anahiji, amali hii ya kumpa maji. Wa imarata almasjidi alharam, na amali ya kuimarisha msikiti mtukufu ni amali nzuri kabisa. Kuangalia msikiti mtukufu ni amali nzuri, lakini amali hii mnaijalia kuwa iko sawasawa kaman amana billah, huyu ambaye anafanya amali ya kumnywesha maji haji, ya kusimamia msikiti, huyu ambaye anafanya amali hii mnajalia kaman amana billah, yuko sawasawa kama yule aliyomwamini Allah wal yawmil akhir, na akaamini siku ya mwisho, wajahada fi sabilillah, akapigana katika njia ya Allah. Hizi ni amali ya kumwangalia haji na kusimamia msikiti, amali ya kumwamini Allah, kuamini siku ya mwisho, kupigania dini ya Allah. Hizi ni amali njema. Allah anasema hawawezi kuwa sawasawa, la yastawuna inda Allah. Anayemwamini Allah akasimama katika mipaka ya Allah, akaamini siku ya mwisho na akaishi kuwa ipo siku ataenda kwa Allah atalipwa, na akapigania dini ya Allah kisawasawa, huyu mtu ana daraja kubwa sana. Hawezi kuwa sawasawa na yule ambaye anamuangalia haji na kumpa maji, japokuwa ni amali njema, lakini zina utofauti. Allah anatuambia ni lazima taqdimul awlawiyat, tutangulize lililokuwa bora zaidi. Hauwezi ukasema kuwa mimi inanitosha sana, inanitosha mimi kuwa nasimamia msikiti tu, inanitosha, ukaacha mambo mengine makubwa ukaona hilo linakutosha. Huwezi kusema kuwa mimi niko katika taasisi ya Kiislamu nasimamia hili na lile na lile, lakini ukaacha jambo kubwa la kupigania dini, bali ukaacha jambo kubwa la kusoma dini yako ukaielewa dini yako. Na hapa ndiyo gogoro kubwa ambalo tuko nalo. Mtu anatosheka kuwa mimi nasimamia msikiti, mimi nafanya hivi, mimi ni mudiru katika taasisi fulani, ni mwenyekiti katika taasisi inayojinasibisha na dini, inanitosha mimi kuwa hivi. Mtu huyu ni ajhalul jahilin, ni mjinga zaidi ya watu wote. Anadhania amali yeye ya kuwa ni mwenyekiti katika taasisi inayojinasibisha na Uislamu ndio amali nzuri sana, anaacha kuisoma dini yake. Ndugu yangu katika imani, taqdimul awlawiyat, Tutangulize yaliyokuwa ya muhimu, kusoma dini, kuipigania dini ya Allah, kuwa na akida iliyokuwa nzuri. Na hauwezi kusimamia dini ukawa na akida iliyokuwa nzuri ukaamini siku ya mwisho pasina kusoma dini, tutadanganyana. Na hii min talbisi iblis, na huku ni kudanganywa na Iblis. Al-Imamu Al-Jawzi, Ibn al-Jawzi rahimahullah, katika kitabu chake Talbisu Iblis, ni jinsi gani Iblis anawadanganya watu, alisema maneno haya kuwa wale watu ambao wanasimamia mambo ya dini wanadanganywa na Iblisi. Kwa hivi Iblisi anawaambia alwilaya taftaqiru ila haiba, ukitaka kuwa kiongozi, uongozi unahitaji mtu awe mtu fulani hivi, watu wanamuogopa. Hii kukakaa kwenye darsa unachanganyikana na watu, utapoteza haiba ya uongozi wako wewe. Wewe ni fulani, lazima utengeneze haiba yako, watu wakuogope. Talbisi Iblis, fayatakabbaruna an talabi ilmi. Iblisi akiwaingizia hilo, wanafanya kibri na kutafuta ilmu. Kiongozi wa taasisi ya Kiislamu anasimamia msikiti, huwezi kumkuta kwenye darsa amekaa anasoma. Ishara nini hii? Taasisi inajinasibisha na Uislamu, inafanya mambo ya Kiislamu, inafanya hiki na kile, inaita hawa na wale, yeye yuko bize kuandaa maji ya kunywa, kuandaa biriani, kuandaa kitu gani, wakati aliyomleta kwa gharama kubwa anatoa mawaidha na khutba, yeye anayesimamia hayupo. Ish hadha talbis Iblis. Nini hii? Iblis anakuchezea. Aj'altum siqayata alhajj wa imarata almasjid alharam kaman amana billah wal yawmil akhir. Unadhania ni hivyo? Sio hivyo. Hii ni talbisi Iblis, ndugu zangu katika imani. Bali al-Imam Ibn al-Jawzi anaendelea kusema annahu yulabbis ala aktharihim, shetani anawadanganya wengi sana na anawapambia biannahu qad qama bima yajib, akisimamia jambo lake analonasibisha na dini. Msikitini akasimamia, watu wafagiaji wamefagia, muadhini kaadhini, imamu kasalisha, anaona kuwa kisha timiza wajibu, hakuna kingine tena. Ameandaa jambo lake la dini analonasibisha na dini, akaona limefika kikomo, anaona yeye kisha timiza wajibu tena, anajipiga na kukaa. Ibn al-Jawzi anasema walau haqqaqa an-nadhar, laiti mtu huyu akiangalia vizuri kile alichokisimamia baada ya kwisha, akakiangalia vizuri, lau haqqaqa an-nadhar, akikiangalia vizuri, la raa ikhtilalan kathira, ataona jambo aliyokuwa akilisimamia lina dosari chungu nzima. Kwa nini lina dosari chungu nzima? Kwa nini lina dosari chungu nzima? Na alilisimamia lina dosari chungu nzima kwa sababu hataki kukaa kusoma dini, anasimamia kitu kwa ujinga. Anasema Ibn al-Jawzi, fayamaluna biaraihim, hawa watu wanafanya amali hizi wanazozinasibisha na dini, biaraihim, kwa rai zao, fayatlifu din, hapo ndio dini inaharibika. Billahi alaikum, billahi alaikum, angalieni watu wote wanaojinasibisha na kusimamia dini, misikiti yote bila istithna, taasisi zote bila istithna, waangalieni watu hawa, alafu nenda uangalie madaris katika misikiti yao, angalia vikao katika taasisi zao. Huwezi kuwaona wamekaa wanasoma dini yao, huwezi kuwaona wamekaa wanasoma dini yao. Wanasimamia dini gani ambayo dini hiyo hawataki kuisoma? Ndio hapa Ibn al-Jawzi anakuambia watu hawa mwisho wa siku fayatlifu dini, dini inaharibika. Kwa sababu gani? Yaamaluna biaraihim, wanafanya amali kwa rai zao.
Ndugu zanguni katika imani, talabul ilmi faridha, kutafuta elimu ni faradhi na kusimamia hayo sio faradhi. Taqdimu alawlawiyat, kaa usome, hutopoteza chochote. Taqdimu alawlawiyat, tanguliza lililokuwa bora zaidi. Hicho unachokisimamia sio bora kama kusoma dini ya Allah tabaraka wa taala. Taqdimu alawlawiyat, msiharibu dini, msiharibu dini kwa kudai kuwa nyinyi mnasimamia dini, lakini mnasimamia dini kwa ujinga, na mkiambiwa hili silo unakataa kwa sababu hutaki kusoma dini. Huwezi kusimamia dini na hautaki kusoma dini. Hadha min talbisi iblis, huku ni talbisi iblis. Ndugu zanguni katika imani, lazima tutangulize takdimu alawlawiyat. Uislamu unatufundisha, na Waislamu jambo hili tumeliweka mbali kabisa, tunavurumisha mambo yetu tu ili mradi liende. Hapana, hatuko hivyo. Uislamu una taratibu zake, lazima utangulize lililokuwa bora zaidi. Angalia Uislamu jinsi gani unatuamrisha tutangulize lililokuwa bora. Idha uqimat as-salah, swala inapokimiwa, hata mtu anasali sala ya sunna bado hajamaliza, Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi anasemaje? Idha uqimat as-salah fala salata illa al-maktuba, itakaposimamisha swala hakuna swala nyingine inayotakiwa kuswaliwa isipokuwa swala ya faradhi. Ni nini? Taqdimu al-awlawiyat, kutanguliza lililokuwa bora. Huwezi kushughulika na kusali sala ya at-tatawwu, swala ya sunna, ukaacha swala ya faradhi. Taqdimu al-awlawiyat. Ndio maana tunasema hata unapokuja msikitini siku ya Ijumaa ukakuta muadhini anaadhini, wewe usisimame eti unasubiri muadhini amalize kuadhini usali sunna. Hapana, hujajua kipaumbele ni kipi, bora ni kipi. Swali swala ya sunna, swali tahiyatul masjid, muadhini anaadhini, ili baada ya tahiyatul masjid usikilize hutuba, kwa sababu kusikiliza hutuba ni lazima na kumuitikia muadhin ni sunna. Taqdimul awlawiyat. Hii mambo tumekosea, tunavuruga, tunaacha lililokuwa bora zaidi, tunafanya jambo ambalo si bora zaidi. Ndugu zanguni katika imani, idha uqimat as-salah fala salata illa al-maktuba, ikiswaliwa sala, ikikimiwa sala, hakuna sala ya kusali isipokuwa ile ya faradhi. Huwezi kuacha sala ukashughulika na sunna ukaacha faradhi. Tunashughulishwa na mambo mangapi ndugu zanguni katika imani, ambayo mambo hayo mengine yanatushughulisha ya haramu, na tunaacha jambo la faradhi. Mtu anashughulishwa na kuuza na kununua. Ikama ipo hapa msikitini, watu wameishakimiwa, lakini yeye bado yuko katika duka lake, katika kibanda chake, katika wapi, na anasikiliza ikama, watu wanasali. Anaacha lililokuwa bora, anashughulika na ambalo sio bora. Udu Allah tabaraka wa taala wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah hamdan shakirin wa nu'minu bihi imanan muqinin wa nuqirru bi wahdaniyati iqrar as-sadiqin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Ndugu zanguni katika imani, lazima tutangulize lililokuwa bora zaidi, tutangulize lililokuwa bora zaidi, na ndio Uislamu unatutaka. Uislamu unatutaka tutangulize lililokuwa bora zaidi. Angalia ndugu zanguni katika imani, hata katika mambo, angalia hii hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Sisi tunaapa, lakini hata kwenye kuapa Ibn Mas'ud alitanguliza lililokuwa bora zaidi. Anasema, li an ahlifa billahi kadhiban ahabbu ilayya min an ahlifa bighairihi sadiqa. Li an ahlifa billahi kadhiban, kuapia mimi kwa ajili ya Allah, lakini ninachokiapia ni uongo, lakini namtaja Allah katika kiapo changu. Jambo hili ahabbu ilayya, nalipenda sana mimi, min an ahlifa bighairihi sadiqan, kuliko kuapia kwa asiyekuwa Allah hali ya kuwa ni mkweli. Angalia, Ibn Mas'ud anatanguliza lililokuwa bora. Kuapia kwa Allah, kuapia kwa Allah ni jambo la lazima, na kuapia kwa asiyekuwa Allah hiyo ni shirki. Kusema uongo ni maasiya. Maasiya ya kusema uongo ni dhambi dogo kuliko maasiya ya kumwapia asiyekuwa Allah. Taqdimul awlawiyat, kutanguliza ambalo ni bora zaidi. Ndugu zanguni katika imani, lazima tutangulize lililokuwa bora zaidi. Angalia Uislamu, ndugu zanguni katika imani, tunaambiwa tutangulize lililokuwa bora zaidi na kuacha linginelo, hata katika mambo ya kufanya ihsani, hata katika mambo ya kusaidiana, lazima tutangulize lililokuwa bora zaidi. Kuangalia ndugu, angalia nani ni bora zaidi. Angalia huyu sahaba, jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallam yastadhinuhu fil jihad, alikuja kwa Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, anaomba idhini aende katika jihad. Mtume akamwambia, ahayyun walida, wazazi wako wawili wako hai? Qala na'am, akasema ndiyo. Qala fafihima fajahid. Mtu anaenda kwa Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, anataka kwenda kupigania dini ya Allah, jihad. Mtume anamwambia, hivi wazazi wako wawili wako hai? Akasema ndiyo. Mtume akamwambia, fafihima fajahid, rudi kwa wazazi wako wawili uangalie, hiyo ni jihad. Taqdimu al-awlawiyat. Kupigana jihadi usipokwenda wewe, atakwenda mwingine. Ikiwa ni fardhi, sio fardhu aini, ni fardhu kifaya. Lakini kuangalia wazazi wako ni fardhu aini, wewe ndio unatakiwa kuangalia wazazi wako. Taqdimu al-awlawiyat, kutanguliza lile lililokuwa bora zaidi. Ni wangapi sisi hapa tuko hapa mjini na wazazi wetu wako vijijini, wala hatuwaangalii, wala maisha wanayoishi wazazi wetu vijijini hayaakisi maisha tunayoishi sisi hapa mjini. Na tunaonekana hapa mjini ni watu wazuri, watu wa kheri, muhsinun, mtu ambaye akiombwa anatoa, lakini anashindwa kutanguliza lililokuwa bora, kumsaidia mzazi wake, bali si kumsaidia, kutimiza wajibu kwa mzazi wake ni bora kuliko kumpa mtu kila siku. Umemwambia siku ya Ijumaa, pita dukani kwangu mimi nikupe 2000. Huyu usimpe kama mzazi wako humwangalii, usimpe, na wala dini haikulaumu. Usimpe wala dini haikulaumu, mpelekee mzazi wako. Taqdimul awlawiyat, tutangulize lile lilokuwa bora zaidi. Kila mmoja ajiulize, hivyo halivyo inaakisi muonekano wa mzazi wake kijijini. Ukiona hapana, jua wewe bado hujajua unatakiwa kufanya nini, utangulize lipi na uache lipi, bado hujajua. Una gari ya kifahari, nyumba ya kifahari mjini, mzazi wako ana baskeli ambayo wala kuitembelea hawezi kuitembelea, bali nyumba yake hohe hahe. Bado hujajua utangulize kipi. Taqdimu al-awlawiyat. Waislamu tumefeli hapa, tunaenda shaghala baghala. Ndugu zanguni katika imani, angalia Mtume salawatullahi wasalamu alayhi alivyokuwa anatanguliza aliyokuwa bora zaidi, anatanguliza lile bora zaidi, na ndio ametufundisha sisi. Mtume alipokuwa anataja matumizi ya pesa tulizokuwa nazo, akasema katika hii hadithi ya Abi Huraira, ameipokea al-Imam Muslim, Mtume anasema dinarun anfaqtahu fi sabilillah, pesa ambayo utaitoa katika njia ya Allah. Wa dinarun anfaqtahu fi raqaba, na pesa ambayo utaitoa kumwacha huru mtumwa, kumfidia mtu yuko magereza ukatoa. Wa dinarun tasaddaqta bihi ala miskin, dinari ambayo pesa uliyotoa kumpa maskini. Wa dinarun anfaqtahu ala ahlik, na pesa ambayo umeitoa kwa ajili ya watu wako, familia yako. Ni pesa gani ni nzuri zaidi?
Mtume anasema a'dhamuha ajra, pesa uliyoitoa nzuri zaidi na ina malipo makubwa zaidi, alladhi anfaqtahu ala ahlik, ile ambayo umeitoa kwa ndugu zako, ile ambayo umeitoa kwenye familia yako. Kuna mtu ukimwona hapo masha Allah, hakuna mzuri kama yeye, hakuna muhsini kama yeye, lakini angalia familia yake inavyoishi maisha, mpaka utashangaa, hivi huyu ni yule kweli? Nini nini tatizo nini? Hatujui tutangulize kipi. Takdimu alawlawiyat, kutanguliza lililokuwa bora zaidi. Acha watu wakuone mchoyo, watu wakuone bakhili, watu wakuone namna gani, lakini familia yako iishi vizuri. Hii dinari hii ina malipo mazuri zaidi kwa Allah tabaraka wa taala. Na Mtume salawatullahi wasalamu alayhi akasema katika hadithi nyingine, sadaqatuka ala dhil qaraba sadaqatan wasila, sadaka yako kwa ndugu zako wa karibu ina malipo mara mbili, ni sadaka vile vile ni kuunganisha udugu. Una baba, una mama, una kaka, una dada, una mjomba, una shangazi, una baba mdogo na baba mkubwa. Hawa wote ni ndugu zako hawa, waakisi hali uliokuwa nayo nzuri. Sio wewe una hali nzuri, mjomba wako hoye hai na una uwezo wa kumsaidia, lakini unasaidia mtu mwingine. Saidia mtu mwingine baada ya kuangalia ndugu zako wa karibu. Sadaqatuka ala dhil qaraba sadaqatan wasila, taqdimu alawlawiyat, kutanguliza lililokuwa bora zaidi. Ndugu zanguni katika imani, tunakaa wanakuja wanawake aramil, wajane, wameachwa, wana watoto mayatima. Unamuuliza, wewe huna kaka? Nina kaka shekhe, kakangu tena ana uwezo lakini haniangalii. Ni nani kaka yako? Ni fulani. Ukimwangalia ambavyo anatoa pesa katika mambo ya kawaida unashangaa, kwa nini amwangalii dada yake, ambao yeye sasa hivi kumwangalia dada yake ni wajibu, lakini hajui nini? Taqdimu alawlawiyat, ni lipi litangulizwe, lipi liachwe. Ndugu zangu ni katika imani, afdalu sadaqa, sadaka iliyokuwa nzuri baada ya sadaka ya kuangalia ndugu zako ni sadaka yenye kubaki. Una uwezo wa kutoa sadaka, angalia sehemu unapotoa sadaka ni sawasawa, sio sadaka unatupa tu, ni sawasawa. Na sehemu nzuri ya kutoa sadaka ni sadaka ambayo unaitoa alafu inaendelea kuwepo. Hii sehemu nzuri sana. Kama una wakfu, toa wakfu. Una uwezo wa kutoa, toa. Hii ndiyo sehemu nzuri ya kutoa, na ndio linatakiwa litangulie hili, na masahaba ridwanullahi alaihim walitanguliza hili. Angalia sadaka yako unaitoa wapi, tanguliza pa kutoa ambapo ni bora zaidi. Al-Imamu Al-Sheikh Ibn Qudama anasema kuwa masahaba ridwanullahi alaihim lam yakun ahadun min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam dhu maqdira, hakuwepo yoyote katika masahaba wa Mtume ambaye alikuwa ana uwezo wa kutoa sadaka afu ikawa ni wakfu, isipokuwa alifanya. Takdimu alawlawiyat, ndugu zangu, 10,000 yako, 1,000 yako iangalie unaiweka wapi, unaiweka wapi hiyo 1,000? Angalia sehemu ambapo utakapoiweka itaendelea. Leo pesa zetu nyingi nyingi kabisa tunazitoa katika mambo ambayo yanaisha kwa masaa mawili, yanaisha kwa siku mbili, yanaisha kwa siku tatu, yanaisha kwa siku nne. Milioni 10 imekwisha, milioni 7 imekwisha, 100,000 imekwisha, 70,000 imekwisha, bali milioni 15 zimekwisha kwa siku mbili, siku tatu. Ndugu zanguni, aina takdimu alawlawiyat? Kuna madai vijijini, hawana mishahara, wanafundisha dini kwa mwezi, dai moja ni 150,000. Umetoa 200,000 kwa ajili ya watu wale ndani ya siku mbili, siku tatu.
Unaonaje ukitoa 150,000 kwa ajili ya dai vijijini, ambaye atafundisha watu Qur'ani, atawafundisha watu dini yao, atasimamia sala, atawaelekeza Uislamu kwa muda wa mwezi mmoja? Lipi linatakiwa litangulizwe? Ndugu zanguni katika imani, takdimul aulawiyat, tutangulize lenye tija kubwa ambalo ni bora, hilo ndio tulitangulize. La yuqal, haingii akilini milioni 20, milioni 30, milioni 100 kuzimaliza kwa wiki moja. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hili ndio bora kwetu sisi. Hatuna bora ambalo tunaweza kulifanya lenye maslahi makubwa. Angalieni pesa yako ndugu zanguni. Ahabbu al-a'mali ila Allah adwamuha, amali inayopendeza sana kwa Allah tabaraka wa taala, adwamuha wa in qalla, ni amali yenye kudumu. Amali yenye kudumu kwa namna mbili: wewe mwenyewe unafanya ile amali na unadumu kwenye hiyo amali, na amali yenye kudumu namna mbili, unapowekeza unawekeza kitu cha kudumu, basi kidumu. Lipa mwalimu mwezi mmoja, hii ni amali yenye kudumu. Atamfundisha mtoto Suratul Fatiha, atamfundisha kusali, huyu ataendelea kusali na huyu atafundisha wengine. Ni amali yenye kudumu. Wewe umetoa mamilioni ya pesa kwa watu kula biriani siku mbili siku tatu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Aina taqdimu alawlawiyat, wapi kutanguliza lililokuwa bora zaidi? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salat.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.